Naitwa Dr. Geoffrey Chambua, ni meneja upembuzi ama ufuatiliaji na tathmini kwenye mradi wa data kwa maendeleo ya jamii. Huu ni mradi ambao unafadhiliwa na kwa msaada wa serikali ya Marekani kujaribu kutatua changamoto za data hapa Tanzania. Kwamba kwanza watu wengi hawaoni umuhimu wa data, wana perceive data kama sio za msingi, lakini kuna ushughulikiaji mdogo sana, kufanywaji wa maamuzi mengi yanakwenda ambayo hawaani na data halisi kwa wakati halisi husika. Lakini kikubwa kumekuwa na mapungufu katika watu kushirikishana data. Naamini hata nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnakwenda mahali unauliza jambo fulani unazungushwa bila sababu ya msingi. Kwa hiyo ikaja hii program ya kusema tuwe na programu ambayo itasaidia kufungua data, tuwe na data huria, kila mtu awe huru kupata data, lakini watu wawe na kiu ya kutaka data kwa maana ya demand. Hii program ina miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni ghala la data ama data lab ambao liko chini ya Chuo Kikuu Kishirikishi cha Sayansi ya Teknolojia na Habari na Mawasiliano TEHAMA, kilicho chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mradi mwingine unaitwa Data Zetu, ni kujengea uwezo wananchi kuweza kufunguka kwa changamoto zinazowakabili ili waweze kuwaambia watunga maamuzi au watunga sera au wanaofanya mipango na bajeti jinsi gani waweke mipango yao na bajeti zao kwa changamoto husika. Na mradi wa tatu ndio tunaita ni shindano la wabunifu ambao wanashindana kwa ajili ya kuleta data kwa maendeleo. Sasa hili shindano limeanza mwaka huu mwezi wa 4 na tunatarajia litakwenda kwa miaka miwili na tunatarajia liwe na madirisha 4. Lengo lake hasa tunatoa changamoto kulingana na malengo ya maendeleo endelevu, maeneo makuu matatu. Lengo namba 3 ambayo linaongelea afya, lengo namba 5 linaongelea usawa wa kijinsia na lengo namba 8 ambayo inaongelea ukuaji wa kiuchumi. Kwa kila dirisha tunatoa changamoto kulingana na eneo husika na tunawaambia watu waweze kushindania hizo changamoto na kuona jinsi gani wataweza kusaidia kwenye kushughulikia changamoto ya data. Kwa hiyo tumeshafanya mashindano mawili. Shindano la kwanza lilifanyika mwezi wa 10 mwaka jana na tukapata washindi 12 ambao wametapakaa katika mikoa 7 ya Tanzania. Watano wanatoka Dar es Salaam, lakini wengine 7 wanatoka wanafanya miradi yao kwenye maeneo mbalimbali ya mikoa ya Tanzania. Shindano la pili karibu tutawaita tena tuweze kuzindua washindi kwa sababu ndio tuko katika hatua za mwisho. Na shindano la tatu litazinduliwa tunatarajia katikati ya Oktoba. Sasa katika shindano la kwanza kama nilivyosema tulipata washindi 12 na miongoni mwa hao washindi ni dada yetu Rose Funja ambaye tumewaita leo kuweza kuwatambulisha kwenu nini ambacho aliweza kushindania akashinda na nini ambacho anakwenda kufanya, anakifanyia wapi na kitasaidiaje kwenye maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Kwanza kabisa lazima tunakupa masharti. Hili ni shindano kwa ajili ya wazawa wa Tanzania. Kwa hiyo kwanza uwe ni mzawa Mtanzania. Kwa hiyo uonyeshe kama una uthibitisho wa kuthibitisha wewe ni Mtanzania. Lakini kwa kuwa tunakuengage kwenda kutekeleza maazimio kwa sababu ni ruzuku ya hela nyingi, tunataka pia uonyeshe kama una miaka zaidi ya 18. Tunataka pia uonyeshe kama una hati ya tabia njema, criminal clearance certificate, hati ya tabia njema unayo, lakini unajulikana kwenye ile eneo husika, kwa sababu itakuwa ni changamoto kwetu tukikupatia fedha afu hatujui uko wapi. Kwa hiyo ulete barua ya kuthibitisha kwamba katika lile eneo uhitaji uwe na kampuni, uhitaji uwe na ofisi. Unahitaji tu kuwa wewe ni Mtanzania na uthibitisho kwamba ni Mtanzania, una tabia njema. Tukikupa milioni 50 utakwenda kufanya kama Rose alichofanya. Na baada ya hapo sasa tunakuja kwenye kigezo cha wewe kushinda. Kigezo ni kwamba tunakupa kitu tunaita theme ama problem statement, ama kwamba Tanzania sasa hivi kwenye afya kuna changamoto A, B, C. Unakuja na ubunifu gani wa kujibu hizi changamoto? Kwa hiyo lazima uendane na ile changamoto tunayokupa. Hicho ndio kigezo cha wewe kushinda, ili ubunifu wako na kwanza pia iwe ni ubunifu. Ndio maana tunaita innovation challenge, shindano la ubunifu. Kwa kwamba hilo halijafanyika popote pale, wewe una ubunifu na uongeza kwenda kufanya. Kama unaweza kuona shindano lingine, mnafanya shindano, mnawapa watu hela, mnaondoka. Lakini hili shindano sisi kwanza hatuiti zawadi, tunaita ruzuku, ili kwamba tunampa kwa awamu. Awamu ya kwanza akafanya utafiti kweli hili tatizo Na hiki anacho kuna nacho kuna uhalisia, kunaoana, vinaoana, na ndio moja ya kigezo cha mtu kushinda. Awamu ya pili anakwenda kutengeneza ule mfumo wake sasa. Tunampatia pesa akatengeneze mfumo baada ya kujiridhisha kwamba kweli hili ni tatizo. Na wakati anatengeneza tunamuunganisha pia na walezi. Kwa hiyo alikuwa ni mwanagenzi au mwanafunzi ili aweze kile anachokitengeneza kiweze kutokea. Kwa hiyo katika kumuunganisha na hawa wataalamu mbalimbali pia tunawafundisha kitu kinaitwa business model canvas.
Kwa jina naitwa Rose Funja, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ambayo inaitwa Eagle Analytics na pia kitaaluma mimi ni mhandisi wa TEHAMA. Leo hii niko hapa katika kuzindua mfumo wetu ambao unaitwa Dropo, ukiwa ni platform ya kielektroniki ambayo ipo katika tovuti ambayo imejikita katika kupunguza mdondoko wa wanafunzi shuleni. Moja ya kitu ambacho kilitusukuma ni kwamba mwaka 2015 tuliona ripoti ambayo ya kielimu ambayo inasema kwamba zaidi ya wanafunzi 60,000 walikoma masomo katika ngazi ya sekondari nchi nzima, na kati ya hao nusu yao walikuwa wasichana. Sasa mimi mwenyewe ni mhandisi, manake kwamba nimesimamia zaidi katika elimu. Naamini kwamba elimu inaweza kumsaidia mtu yeyote, lakini zaidi kwa mdada mwanamke ambaye anategemea pia katika kulea katika familia. Kwa hiyo nilijikusanya mimi na timu yangu tukaona kwamba je, tunawezaje kukatumia sisi taaluma yetu katika kusaidia kupunguza huu mdondoko. Kwa hiyo tulichokifanya zaidi ni kwamba tuliangalia takwimu mbalimbali ambazo zinakusanywa hapa Tanzania na tukagundua kwamba kila mwezi Machi serikali inakusanya takwimu za mashule yote Tanzania kutoka katika ngazi ya kata, kujua kwamba kuna walimu wangapi, kuna wanafunzi wangapi, wangapi wameacha shule, miundombinu ya pale shuleni ikoje. Sasa kwenye sayansi ni kwamba unaweza ukatumia elimu ya kitakwimu kusema kwamba naangalia historia ili iweze ikatabiri mbeleni. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya, tulienda, kwa hiyo tulijikita zaidi Mbeya na Nzega ambapo tukaenda tukachukua hizi takwimu kwa baraka za TAMISEMI. Tulivyochukua hizi takwimu tukazichakata sasa tukapata mlinganyo wa hesabu ambao sasa huo unaweza sasa ukakwambia kwamba ukakutabiria mbeleni kuna nini. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiingiza data mbalimbali, ukiingiza kwa mfano kwamba moja kwanza ule mlinganyo unaweza ukakupangia zile shule kutoka katika zile area kwa mwenendo wa mdondoko. Kwa hiyo ukaona kwamba ni shule ipi ina mdondoko zaidi na ipi haijaathirika sana. Manake kama ni mzazi ambaye unaangalia maendeleo ya mtoto wako shuleni, unaona kwamba wapi, yani kwamba hata unapoenda kwenye vikao vya wazazi unakuwa na hoja kwamba jamani, labda hapa kuna kitu inabidi tufanye kwa sababu hali sio nzuri.